Tulichokuwa tunakitamani au tulichokuwa tunakihitaji leo tumekitimiza, kwamba tulihitaji kumuona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kile ambacho Mungu alimtumia kukitenda. Then baada hapo tuweze kupata ile fursa ya kuanza kutenda kazi, na tumeipata hiyo fursa. Kwa hiyo kinachofuata ni tutatangaza sasa, kwa sababu tayari tumeshapewa ile go ahead ya kufanya kazi. Kwa hiyo baada hapa tunarudi, kuna vitu tunaenda kuviweka sawa kwa ajili ya kuweza kuanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo lini tutaanza nitazungumza. Tulichokuwa tunakihitaji ndio hichi tumekifanikisha, kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekifanya. Baada hapa tunakwenda kukaa na kuweza kupanga sasa mikakati kwa ajili ya kutoka kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hii nitaizungumza kwa muda mchache, siku chache mbele nitazungumza.
Tumepokea furaha kwa sababu kusamehewa ni kitu cha mshtuko, unajua. Tumepokea kwa furaha. Kwanza Mheshimiwa Rais alinisamehe kule. Nimekuja kutoa shukrani yangu ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kuja kumpa shukrani na kumuomba aniruhusu sasa kuanza kufanya kazi hapa. Kwa sababu ni awamu ya kufanya kazi tu hapa, na mimi lazima nifanye kazi. Kwa sababu nimesharuhusiwa sasa kufanya kazi. Wanipe muda kidogo, nitawatangazia lini nitaanza kuingia jukwani. Lakini kuanzia sasa hivi hapa niko free kufanya kazi. Mimi bado ni artist, mimi ni msanii, bado tutafanya sanaa tu. Iwe sanaa ya kumtukuza Mungu, iwe sanaa ya jukwani, yote bado itakuwa ni sanaa tu. Sasa tusubiri wakati ukifika, tutatangaza sanaa gani nitakuwa nitafanya. Sijui nikueleze namna gani, najisikia kuna kitu ndani yangu kina ni furaha kupitiliza tuseme.
Tulipokea kwa furaha sana, siwezi kuelezea, lakini furaha ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka wengi tulilia sana, tulilia kwa furaha. Tumejisikia vizuri sana kukutana na Mheshimiwa Rais, amekuwa kama baba. Tumemwelezea ambayo tulikuwa tumekuja nayo kwa kushukuru, na ametupa go ahead kwamba tuanze kufanya kazi kwa sababu awamu ya sasa ni kazi tu. Kwa hiyo watu wategemee kwamba muda sio mrefu watapata vitu vizuri. Vitu vizuri vinakuja, nyimbo mpya, watafurahi naamini. Tumekuja kuikomboa, tumekuja kuukomboa mziki wa dance. Maana naona kama kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Sasa tumerudi kuukomboa mziki wetu. Seya wa mi valoro, sea, sea wako wako, kipenzi changu, hata mvua ikinyesha ngoro, sea lazima tutoke leo, penzi wangu sea, tuoneshe mapenzi yetu ya ukweli sea, wale wabaya wetu wabaki na aibu.
Asante kwa afya ambazo umetujalia, uzima ambao umetupa. Nasi tunakushukuru Baba, tunamwombea Mheshimiwa Rais, uendelee kumlinda, uendelee kumtunza na kumwepusha na kila kusudio baya la yule mwovu shetani. Asante Mungu kwa kuwa uzima wako uko ndani yake, maisha yako yenye uzima yako ndani yake, mafanikio na ustawi katika kila eneo. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa wema na uaminifu wako kwa uko pamoja nasi, ukitulinda siku zote, ukiendelea kumlinda Mheshimiwa Rais, ukimtia ujasiri, ukimpa hekima na maarifa kwa jukumu zito ambalo analo kwa ajili ya kuliongoza taifa la Tanzania. Lakini kwa nguvu zako, kwa uweza wako, wewe unaweza. Asante Baba, tunakushukuru kwa kuwa ukuu na nguvu ni kwako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba nikiamini. Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usituache katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.